Jesse, we chini chini. Chini kila mtu chini, kila mtu chini. We chini, kaa chini, kaa chini.
Chini, chini, chini.
We Samaritan kaa chini, nimesema inama chini kabisa. Inama chini.
Chini, chini, Samaritan, chini, chini.
Kaa chini, kaa chini. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, toka. Unaenda wapi wewe? Wewe! Wasema toka mbele. Toka. Sio wewe.
Wewe, hebu acha nini? Hebu acha nini?
Naitwa Officer D.
Oh, Officer D.
Lakini unaweza niita Dennis pia.
Oh, okay.
Yeah, okay.
Pleasure meeting you.
Yeah, asante.
Venye nimeona leo mmeingia hapa nikasema leo mission najua itakuwa vizuri. Kitu ambayo mnataka nifanye mimi nitafanya. Kitu siwezi taka ni kuwakosea.
Kawaida nilikwambia, si unaona venye amekubali kuonekana kwa kamera, so usifanye uadui ikuwe mingi. Unajua sisi tuna maadui wengi. That's why unapata, si unaona hata venye yako, si unaona venye watu wapendi. Unajua mimi nimezoea kuonekana. So nikaona ni vizuri kama amekubali tufanye mission na ametumwa tu afanye kazi na mimi. So itakuwa vizuri, ni vizuri usikize pia, usifanye kitu yenye hatujakwambia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hii barabara ndio umesema inatupeleka mpaka kwenye lizi yako. Naongea na wewe.
Kweli afande.
Usitufanyishe kazi ya ujinga.
Siwezi wafanyisha kazi ya ujinga afande. Mimi sitaki maneno afande. Mimi nataka tu nipate freedom yangu nikaange kama niko kwa barabara nazuru na nipate tu nipate afande.
Ukinidanganya leo unaisha leo.
Sasa afande, ukiniua kuongea kweli sasa. Sio vizuri kuniua afande.
Cheze na mimi.
Hii namba umenipatia uko sure ni hiyo kabisa?
Hiyo namba ni hiyo afande.
Ya huyo jamaa mwenye unasema ndio ana nini? Sikuwa ananipa namba ingine uongo hapa. Location.
Ameambiwa kuna nini hospitali afisa?
Eh?
Aliambiwa kuna nini?
Huyu ni kama tu alikuwa na shida zake za mwili. So ataangaliwa, kuna hapa vile ameandikiwa x-ray. Ndio tumetumwa mahali kwingine hapa wafanye x-ray. Sasa itabidi aangalie hospitali nyingine kwanza, lakini venye ameniambia kuna jamaa huyu, sasa inabidi kwanza tushughulike tuone.
Lakini unajua afande, hiyo shida ya kifua ya x-ray ni wewe uliniletea juu.
Wacha kuongea vitu za ujinga. Unajua usiongee hapa vitu hazieleweki, unasikia?
Lakini kuongea ukweli afande, si ni nyinyi mlikuwa mnanipiga mkafanya niumie kifua afande.
Wacha kuniongelesha vitu zingine. Wewe unaongelesha vitu gani? Ongea kitu unajua, wacha kuongea upumbavu.
Na kwani hatufiki bana? Unatupeleka wapi wewe kwanza?
Sinawapeleka, najua tunaweza pata Madam Liz.
Leo tumeishi kutafuta Liz kutoka ile miaka yote tu. Anyway.
Lakini si hawa ndio walimwachilia afande, hawa ndio waliachilia Liz. Sasa Liz sasa yako kwa barabara, mimi naumia tu peke yangu.
Wewe.
Wewe nani?
Tunaenda aje?
Samaritan, hebu simama kidogo. Songesha gari hapo mbele. Simama hapo kidogo. Afande, kidogo tu. Sasa nini, nataka tupige hesabu mzuri. Najua jamaa mara mingi wanga anapenda kutudanganya.
Yeah.
Tukiwa kazi anapendanga kuongea vitu za uongo. So kuwa careful sana kwa mambo yake.
Okay. Okay.
Juu unaona hii namba amenipatia.
Okay.
Naona hii najaribu kuangalia location yake.
Okay.
Acha nione vizuri kwanza ndio tunene. Wewe umefunga hiyo gari mlango?
Wewe mchunge huyo jamaa asitoke hapo.
Sasa angalia, acha nione. Sababu unajua anasema ule jamaa ndio, kuna jamaa mwenye nafaa tuangalie mwenye anatuongelesha saa hii. Nataka tuone hiyo location ndio tujue tunapanga namna gani.
Okay.
Kwani nimeanza kuzeeka, mbona sioni vizuri?
Ah, hujazeeka bana.
Sinafaa nikuwe naona hii kitu nataka, ngoja tuone. Ndio hii hapa.
Okay. Ah, ndio hiyo.
Sasa Ukambani kuna majina zingine fani fani.
Oi.
Sasa we nani Samaritan, hebu kuja hapa.
Unajua ni wewe unatuendesha, so lazima pia hii meeting ukuwe ndani ndio ujue direction tukikuelezea. Ndio najaribu kuona kwa nimejaribu kupin location kwa map yangu, naona huyu jamaa ni maeneo ya Donyo Sambu, si ndio? Naona inanielezea hivyo, so nataka at least uelewe, kwa sababu sitaki tushinde tunaelezana vizuri pale. Nataka tuone venye tuna track huyu jamaa, sababu wewe unaelewa vizuri Kachura venye huwa anakuwa, so unaelewa mambo yake mingi inakuanga uongo.
Ni kweli, yeah.
Sasa kuja anachukua muda mrefu wakati mnajaribu kumconsole anakosa kuelezea kitu inaeleweka. So nataka tuone venye tutafanya, tuone vile tunapata huyu jamaa. So kitu
Sasa hii tunafuata nani?
nataka huyu jamaa, I think ni huyu jamaa mwenye wanasema huyu wa Kongo, sababu kulingana na venye tunafanya uchunguzi inaonekana alikuja kama hapa Kenya, so tujui kama wakati huu wako na list, lakini sasa venye huyu amenipa hii namba ndio nataka tujaribu kutrack tuone mahali tunaweza mpata.
Oh.
So acha tuone vile tutajipanga, ndio tujue venye itakuwa, sababu baridi ama nini.
Oh.
So tuone venye tutajipanga, na nafikiria tuko sawa, so tutajua ni aje. Tuko na ofisa, nadhani huyo my meet na yeye
Ah, mimi simjui. Yeah.
huyo anamuelezea jina yako ofisa.
Naitwa Officer D.
Oh, Officer D.
Lakini unaweza niita Dennis pia.
Oh, okay.
Yeah, okay.
Pleasure meeting you.
Yeah, asante asante.
Venye nimeona leo mmeingia hapa nikasema leo mission najua itakuwa vizuri. Kitu ambayo mnataka nifanye mimi nitafanya. Kitu siwezi taka ni kuwakosea.
Kawaida nilikwambia, si unaona venye amekubali kuonekana kwa kamera, so usifanye uadui ikuwe mingi.
Unajua?
Unajua sisi tuna maadui wengi, that's why unapata, si unaona hata venye yako, si unaona venye watu wapendi.
Yeah. Yeah.
Unajua mimi nimezoea kuonekana, so nikaona ni vizuri kama amekubali tufanye mission na ametumwa tu afanye kazi na mimi, so itakuwa vizuri.
Yeah.
Ni vizuri usikize pia, usifanye kitu yenye hatujakwambia, sababu mara mingi nakwambianga, unajua si kazi yetu, tunaweza fanya bila wewe, na unajua hivyo.
Yeah.
Unajua si tunaweza fanya bila media. Media inakuanga tu ni kwa sababu watu wajue chenye kinaendelea, lakini pasipo media, si unajua si tunafanya kazi.
Ni kweli.
Kwani kuuliza media zikikosa kutangaza leo, leo hatutaweka watu sel kwa sababu ati media zikutangaza.
Lazima watu watawekwa.
Si hatufanyi kazi kujionyesha.
Ni kweli.
Nyinyi watu wa media ndio mnatakanga mfanye kazi yenu ili muonekane mnafanya kazi, lakini si tunaweza fanya kama wenye tulishika jana. Wewe ulikuwa sio kukua, ilionyeshwa mahali, haijaonyeshwa, si ni kweli?
Ameshakuwa. Yes. Kweli.
Sasa hata unajua acha nikwambie, hata si unaona media wakati zinafanya hata ajali zinapatikana kwa barabara. Hata juzi ile siku tulikuwa tunatoka Nakuru, si uliona kulikuwa na gari imegonga, ulikuja ukaona kwa news imetangazwa. So watu wa media pia nyinyi mnakuanga na kujipendekeza, mnatakanga ile vitu zina trend ndio mnaziweka, lakini vitu mingi zinafanyika hazitangazwi. Sasa wewe nakwambia tunaweza fanya kazi hata bila media. Unanielewa?
Yeah.
So ile najaribu kukuelezea, yani cooperate upande wako na heshima idumu.
Ni kweli.
Wewe ile kitu nakwambia usi expose vitu ati sasa tukifanya kitu unaanza ku rekodi vitu zingine zinaweza tuharibia sisi jina pia na wewe pia.
Usi exaggerate sana. Wewe cooperate tu. Yeah, fanya kazi yako kimedia. Yeah.
So ni hivyo.
Ni sawa.
So acha tuone venye kutakuwa na kazi tutaifanya.
Oh.
Na huku Ukambani juu inawaka mpaka nasikia njaa bana.
Ni sawa siti.
Wewe na ofisa uko na pesa, unajua mimi leo bana sina pesa.
Mimi baraka nashangaa ni wapi? Hey, uko chini kidogo.
Nasikia njaa. Lakini Samarita tutanunulia lunch bana. Wewe tumetoka mbali.
Haya, kila siku ni la. Anyway, siwezi shinda.
Tutanunua tu.
Twendeni tufanye shughuli.
Sasa so iko hivyo, wacha tuone venye tutafanya.
Yeah.
So wewe tu na nadhani mmeelewa.
Yeah.
Kwanza nikuja uone, sitaki tu nini tuanze kuongeleshana tukiulizana nini mahali kuko tunaenda. Unaona saa hii hapa, acha nione iko wapi. Iko wapi? Ngoja nikuonyeshe.
Hii ni namba ya Bwana Liz.
Huyo jamaa ndio huyo nani ametupatia saa hii, sasa tuone ni gani.
Huyu wa Kongo. Unajua hata tukimshika hata hii kesi imeisha already.
Sisi tunataka isha, kwani tutashinda kitu moja kila wakati.
Kweli.
Naona hata imenifungia mambo mingi nikitaka kufanya shughuli zangu sifanyi. Kwani akanika naenda wapi? Hii simu yangu iko na shida officer. Hebu niangalilie.
Hiyo pande itabidi ubadilishe bana. Ama ni unazeeka.
Mimi naangalia sioni sasa, naona kama saa hii hata ama ni jua.
Labda nijue unajua hapa.
Ndio hii. Sawa. So unaona hiyo ndio direction eh. So unaona tukifika hiyo kona kuna junction iko hapo. So nataka usi nini usikuwe tunaongelezana ati ni wapi ni wapi.
Mtu ni wapi tunaenda?
Unaona si ni hapo ya hiyo tu.
Nifuate tu hiyo.
So tutaenda na hivyo, tukifika hapo labda ndio kama kutakuwa na any change.
Na juu sijui njia, naweza tumia hii simu yako kuangalia map.
Hapana.
Wewe utaniambia niingie hivi.
Sasa nitakwambia tu, nitakwambia sawa.
Yeah. Ni sawa.
Sawa.
Haya.
Sasa tuingie.
Kuna madawa umepewa za kumeza ama unajua unafaa useme kabla turudi station tuzichukue?
Kuna zenye nimepewa mkubwa ziko kwa mfuko.
Okay. Na ni kuna ingine wacha kutoa sasa unatolea nani?
Unatoa nini? Hiyo ni yako bana.
Kama uko nayo uko nayo, masaa ikifika uniambie utafutiwa maji ya kumeza. Nani uko na maji hapa?
Na sijabeba maji, unajua huku ni
Sawa. Ukifika hiyo saa unafaa kumeza saa ngapi na saa ngapi?
Hata sikusoma afande vizuri, acha nione zenye zimeandikwa juu mimi ukinipeleka ulikuwa unaongea na afande.
Kwani umetupa huko?
Maana siwezi tupa dawa afande, na ndio zinanisaidia. Na nimezipata afande.
so tunafuata tu hivi ofisa.
Hivi, ingia hivi na right eh? Hebu tuone.
Kuna hizi.
Hii ni ya hospitali ama ni hii ingine unaona?
Si hii ni 1 times 3.
Sasa hizi ni afande Denno naweza nunua wapi kuongea ukweli? Hizi nimetoa kwa hospitali.
Hii si ni 1 times 3. Kwa hivyo unafaa.
Ni ofisa wewe ulimpeleka hospitali?
Nimempeleka. Hii unafaa kumeza mara tatu.
Nilipewa hizi.
Umemeza ya asubuhi?
Hapa sijameza afande.
Ulimeza asubuhi? Na sasa hujameza na dawa unafanyia nini na masaa inaenda? Unakosa kwa nini hujameza?
Afande nikipatiwa, unajua nilipatiwa kama umeniingisha kwa gari, umenitoa kwa hospitali ukaniingisha kwa gari.
Sasa kukuingiza kwa gari, wewe si umepewa dawa umeza, mbona hukusema unataka maji ya kumeza? Ni nini unaongea?
Ni venye afande
Zote ni 1 times 3.
Kuingizwa kwa gari na kumeza dawa inakujia wapi?
Officer Godfrey hakunipatia wakati
Weka kwa mfuko.
Ulipewa za mvuko ama za kumeza?
ni za kumeza.
Weka kwa mfuko.
Sasa hata nikisema ni kumeza afande, na unajua nilikunywa tu kale kachai ka kikombe kadogo na slice moja ya mkate asubuhi, na niliambiwa nimeze kama nimekula afande. Si basi nikubali nikule lunch, alafu nikifika police station,
Wacha kuongea mambo mingi. Kwa hivyo dawa yako inataka ifanye ndio tukununulia lunch, si ndio?
nikifika police station ndio ndaenda nikikula lunch nimeze dawa. Juu kuongea ukweli afande, si daktari akiniambia siwezi meza dawa kama sijakula.
Twende tu straight eh? Wewe unanipitisha, wewe unaenda sawa.
Nje ama ni ofisa?
Hebu rudi kidogo hivi. Na hapo utageukia wapi? Sababu naona. Hebu teremka hivi.
Kwa mapi nasema tuingie hivi.
Eh.
Pole pole.
Fanya hivi kabla uende sana. Songa hapo kidogo nishuke nione hiyo barabara inaenda wapi. Mbona inanichanganya hapa kidogo? Si kama kuna barabara ya kutokea huko. Simama tu. Simama ndio ikukue kama unaweza kuwa hakuna barabara. Fungua hapa.
Hii jamaa inaweza kuwa imepanga vitu yake.
Hapana, hapana.
Mwamua leo utembee town.
Naweza sema ni vizuri afande, juu enyewe nimeshinda kwa police station usiku mchana, saa zote tunakuanga kwa sel. Na saa zingine nikitolewa nakuanga na nyinyi afande.
Fanya hivi. Twende tu, inanizungusha tena hivi. Sijui tuende tu, twende mpaka hivi tutoke.
Uko mahali stagnant.
Naona sababu naona kama hivi sasa, naona kuna hii route inanipeleka hivi.
Wamekosea mpaka jina dumping, wameandika non dumping.
Hapa mahali kunakaa tricky. Officer,
Afande.
Naangalia naona. Twende tu, twende tu. Samaritan. Wewe twende. Naona kama tutapanda na juu kwa sababu venye inanionyesha hizi njia unajua zimefuatana kwa karibu sana hii na hii. So,
Twende tu straight.
Enda tu hivyo straight.
Ako mahali stagnant ama
Huko. Najua movement ni kama kuna venye na move. Unaona nikiwa pale nimeona hii side. Sasa unaona nafika hapa naona kama inanichanganya kidogo lakini tutapata tu. Twende tu. Na hii boma ni boma ama ni shule hii?
Nikaa ni shule hii. Kwa hivyo bwana Liz alitoka Kongo.
Kwani uko Huyu ametoka Kongo venye nasikia. So huwezi jua kama wako na yeye ama kuna vile kumejificha. Naona kama utapanda. Naona hapo officer.
Yeah.
Naona hii inaonyesha hii ile line eh.
Ni kama tuna
Sasa ni kama kupanda juu.
tupande juu.
Sababu panda juu na nini Samaritan? Hebu panda juu.
Sasa nilikuwa naomba kama naweza pata wakati kidogo nikojoe hapa nje ya hospitali.
Acha ina mambo yako.
Acha hiyo maneno yako bana, utakojoa mbele. Si hapa.
Afande, afande, nimekazwa kwa nimekazwa ile ya kutosha afande.
Yaani na sisi unasumbua.
Sikusumbui afande.
Si ungemalizia shughuli yako huko kwenye tulikutoa?
Sasa niko huko juu, niko hospitali.
Ungemalizia kila kitu hapo, si saa hii.
Twende tu. Kuna namna gani huko? Kwa hivyo huyo jamaa mwenye mmekuwa, huyo jamaa umenipea namba yake, mmekuwa mkifanya naye kazi wakati mlikuwa mnafanya naye kazi sana.
Tulikuwa tunafanya kazi lakini walikuwa wana coordinate na Madam Ndizi. Sasa mimi tukiwa nao ni akitumiwa kwa kitu kwa kila mtoto msikose kitu yenye nakula.
Na hiyo pesa mnapelekanga wapi juu mnakaa kama watu mna shida? Kwa hakuna mtu naona akiwa anaonekana mtu wa maana. Hiyo pesa kwani wakati mnapata pesa inawasaidia na nini? Mnapoteza watoto wenyewe, lakini nyinyi wenyewe ndio mnaonekana shida zaidi.
Hapana afande, mbeleni tulikuwa tunakula vizuri, shida ilikuja ile wakati mlitushika afande.
Unaenda tu mbele.
Naenda tu mbele.
Kwani maembe huku inakuanga mwezi gani?
Hello afande. Kwani hiyo direction iko wapi? Unajua na nini yangu inanionyesha vizuri alafu nikifika hapo inanipoteza kidogo.
Kaa upright bana, acha kulalia sisi. Kaa vizuri.
Afande, acha
Usiende
Wapi huko?
kunilalia, mimi sijakulalia afande, ni venye afisa Godi amenisukuma.
ukilalia sisi bana. Kaa upright.
Oh, ikuje pole pole hiyo na hiyo barabara vile inaitwa hiyo Donyo Sambu hivyo tu direct. Okay. Sawa.
Twende straight eh.
Afande, nasi umenirudishia mguu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.